بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. الباب 77، باب الغضب إذا انتهكت حرمات الشرع والانتصار لدين الله تعالى. Jana tulianza mlango huu kidogo ambao unazungumzia kukasirika pale inapovunjwa miko ya Allah na kukasirika kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah Azza wa Jalla. Leo tunaanza na hadithi ya tatu katika mlango, sawa na hadithi ya 650 au 51. قال: وعنها أن قريشا أهمهم شأن المرأة المخزومية التي سرقت، فقالوا: من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ فقالوا: من يشتري عليه إلا أسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فكلمه أسامة فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أتشفع في حد من حدود الله؟ ثم قام فاختطب، ثم قال: إنما أهلك من قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد، ويم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. متفق عليه. حديث يعني بكي بعائشة رضي الله عنها أنا سمولية أن قريشا أهمهم شأن المرأة المخزومية. ما قريشي walishughulishwa na jambo la mwanamke mmoja anayetoka kwenye kabila la Banu Makhzum. Na Banu Makhzum min ashrafi qabail al-Arab, ni katika makabila yenye heshima kwa Waarabu. Banu Makhzum allati saraqat, mwanamke huyu anayetoka kwenye kabila hilo, baya alilolifanya alikuwa ameiba, mwizi yani. Na kuiba wanajua ni kosa, na wanajua hadi ya mwizi na hukumu ya mwizi kadhalika ni ipi. Kwa hiyo likawashughulisha hili jambo kwamba huyu mwanamke naye pia akatwe mkono, sharifu huyu mwanamke anayetoka kwenye kabila linaloheshimika, ngoja tuangalie namna. Wakasema ngoja tuitengeneze. Faqalu, wakasema man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni nani ambaye atakwenda kusema na mtume alayhi salatu wasalam kwenye hili, kwamba ya Rasulullah kweli kaiba, lakini huyu nafasi yake moja mbili tatu, angalia namna nyingine. Faqalu, wakasema man yajtari'u alayhi illa Usama ibn Zaid hibbu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna atakayekuwa na ujasiri, hakuna mwingine yoyote anayeweza kuingia na mtume zaidi ya Usama ibn Zaid, kipenzi hibbu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kipenzi cha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa kuwa mtume alayhi salatu wassalam anampenda sana Usama, basi tumtume Usama akaongea naye. Fakallamahu Usamatu, Usama akazungumza na mtume alayhi salatu wassalam. Taban alichokizungumza ni kumwambia shafaa, ya Rasulullah tumwache, ya Rasulullah moja mbili tatu, tuangalie namna. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, atashfa'u fi haddin min hududillah, unafanya maombi ewe Usama katika kuiacha hadi miongoni mwa hududi za Allah. Yani unafanya maombi tuache kutekeleza hukumu miongoni mwa hukumu za Allah. Kama vile mtume anauliza kwa mshangao. Thumma qama fakhtataba thumma qala, kisha bwana mtume akasimama akawahutubia watu, akalihutubia taifa akasema, innama ahlaka man qablakum, hakika si vinginevyo kimewaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Annahum kanu idha saraka fihim ash-sharifu tarakuhu, walikuwa na tabia hii, anapoiba miongoni mwao mtu ambaye kidogo ana heshima wanamwacha, hafanyi lolote.
Wa idha saraka fihim ad-dha'ifu, na anapoiba yule ambaye ni mnyonge, hohe haye, mtwana tu, aqamu alayhi alhad, huyo ndiye ambaye wanamsimamishia hukumu. Kwa hiyo kwenye hukumu wana ubaguzi, huyu ni alhumhum, hamna shida, tutazungumza ki alhumhum, lakini huyu hajulikani nasaba wala hajulikani baba, aqamu alayhi alhad, wanamsimamishia had. Walikuwa hivyo, na hiki kiliwaangamiza, sababu hukumu za Allah hazibagui ya sharifu wadhaifu. Kosa ni kosa, na anayefanya kosa anasimamishiwa had. Waimullah, na hapa kwa jina la Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, law Fatima binti Muhammad, yani binti yake alayhi salatu wassalam, saraqat, law wataiba Fatima, laqata'tu yadaha, nitakata mkono wake. Wachilia mbali huyo mwanamke anayetoka kwenye kabila la Banu Makhzum, hata binti yangu lau ataiba na yeye pia nitamkata mkono wake, kuonyesha kwamba alhadd au hukumu haiangalii huyu nani na huyu nani, inaangalia tu kosa. Kosa ndilo imethibiti na kuna maelekezo ya kuadhibiwa adhabu fulani, basi adhabu hiyo inapita hata kama aliyeifanya ni fulani au fulani au fulani. Fi hadha alhadith fawaid, katika hadithi hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo tahrimu shafaati fi alhudud idha balaghat as-sultan, uharamu wa kufanya maombi ya kuacha kutekeleza hukumu ya Allah juu ya kosa fulani pale ambapo tayari kadhia imefika kwa mtawala, yani kwa huyo kadhi katika upande husika ambao wanasimamia hilo. Kadhia ikishafika huko hakuna tena jamani, tunaomba muangalie hivi na hivi. Kinachotafutwa ni ushahidi, ushahidi umetimia, basi sheria inafuata mkondo wake. Kwa hiyo jambo linaweza likazungumzika kabla ya kufika mahakamani, tuseme. Likishafika mahakamani, mahakama ndiyo ambayo inaamua kwa lugha ya kisasa. Aidan miongoni mwa faida fi alhadith anna sharafa aljani la yusqitu alhadd anhu, heshima ya yule ambaye amefanya kosa si sababu ya kuondolewa ile hukumu ya Allah dhidi yake. Awe mheshimiwa atakavyokuwa, lakini alichokifanya anastahiki bakora mathalan, atachezea bakora. Taban hapo hukumu ikiwa au jambo au shauri likiwa tayari limeshafika mahakamani na hukumu ikaonekana kuwa ni bakora, haiangalii kwamba huyu ni mheshimiwa, huyu kadha wa kadha, anatakiwa naye achezee bakora. Wa anna ahkama Allah ta'ala yastawi fihi ash-sharifu wal-wadi', na katika hukumu za Allah watu wako sawa. Sharifu hukumu yake ndio hiyo hiyo, na yule asiye sharifu kadhalika hukumu yake ndiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo shahid min alhadith, mlango unazungumzia kukasirika, alghadab, na hata Bwana Mtume alikasirishwa pale ambapo Usama alikuwa anakuja kumwomba kwamba ya Rasulullah, tuangalie namna, akamwambia atashfa'u fi haddin min hududillahi ta'ala, yani Usama, kweli umepata ujasiri unazungumza haya ili hukumu ya Allah isifanye kazi? Kwa hiyo Bwana Mtume akazungumza kwa ukali na alikasirishwa na hili, na hii ni kukasirika katika mambo ya kheri na ni kukasirika ambako kunafaa. Lakini tumeona zaidi ya kukasirika, Bwana Mtume amechukua hatua ya kuwaonya watu. Alghadhabu almahmud ndivyo ilivyo, panapofanyika jambo ambalo si la sawa, zaidi ya kukasirika unachukua hatua ile ambayo iko kwenye uwezo wako. Kama ni kuzuia kwa mkono unazuia, kama ni kusema unasema, imeshindikana angalau moyo wako uchukie. Qala an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'a nukhamatan fil qibla فشق ذلك عليه حتى رؤي في وجهه فقام فحكه بيده فقال إن أحدكم إذا قام في صلاته فإنه يناجي ربه وإن ربه بينه وبين القبلة فلا يبزقن أحدكم قبل القبلة ولكن عن يساره أو تحت قدمه. ثم أخذ طرف ردائه فبصق فيه ثم رد بعضه على بعض فقال أو يفعل هكذا. متفق عليه. قال والأمر بالبصاق عن يساره أو تحت قدمه هو فيما إذا كان في غير المسجد، Fa amma fi almasjidi fala yabsuq illa fi thawbihi. Tayib, ni hadithi ya mwisho katika mlango. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim katika sahihi zao min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam raa nukhamatan fi al-qibla. Bwana Mtume aliona makohozi qibla, msikitini yani. Fashaqqa dhalika alayhi, hili likampa uzito, hata ru'ya fi wajhihi, mpaka hilo likaonekana kwenye uso wake kwamba kachukia, nani katema makohozi yake hapa mbele. Faqama fahakkahu biyadihi, Bwana Mtume akasimama akayakwaruza yale makohozi kwa mkono wake, labda alikuwa yameganda, akaondosha pale yalipo kwa mkono wake, na ilikuwa ni ardhi ya mchanga tu, kwa hiyo ni wepesi kufanya hivyo. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, inna ahadakum idha qama fi salatihi fa innahu yunaji rabbah, hakika mmoja wenu anaposimama ndani ya sala atambue kwamba ananong'ona na Mola wake, anasema na Allah. Wa inna rabbahu bainahu wa baina alqibla, na hakika Mola wake yuko baina yake na qibla chake, yani Mola wake yuko mbele yake. Fala yabzuqanna ahadukum qibala alqibla, asiteme makohozi mmoja wenu au mate upande wa qibla, ndio upande ambao Allah yuko huko. Walakin an yasarihi au tahta qadamihi, lakini ateme kushotoni mwake au chini ya miguu yake. Thumma akhadha tarafa ridaihi, kisha bwana Mtume akachukua ncha ya nguo yake aliyokuwa amevaa shuka, akashika ncha moja upande mmoja, fabasaqa fihi, akatema mate humo kwenye shuka aliyovaa. Thumma radda ba'dahu ala ba'din, kisha ile nguo akaikunja. Faqala, akasema, au yafalu hakadha, au afanye hivi. Yani unapokuwa ndani ya swala, mfano una kitambara ukataka kutema mate, Bwana Mtume alichofanya kuelekeza kwa vitendo, amechukua kitambara chake akatema, alafu akakunja. Taban kwake ilikuwa ni shuka nguo aliyovaa, alafu ikarudi vile ilivyokuwa awali. Akasema au mtu afanye hivi. Hapa tunapewa maelekezo ya ziada, wal amru bil busaqi an yasarihi au tahta qadamihi. Na haya maelekezo ya kutema mate au makohozi upande wa kushoto au chini ya miguu, huwa fima idha kana fi ghairi almasjidi, ni pale anapokuwa hayuko msikitini. Fa amma fi almasjidi, ama msikitini, fala yabsuq illa fi thawbihi, hatemi hayo makohozi au mate isipokuwa kwenye nguo yake. Kama ana kitambara atatumia hivyo, kama ana kitambara hata kilemba mtoto au hata nguo yote aliyovaa, lakini asiteme kulia, kushoto wala chini akiwa ndani ya msikiti. Akiwa sehemu tofauti ndiyo kushoto au chini ya miguu, asiteme mbele. Hata akiwa nje ya msikiti asiteme huo upande wa qibla. Ashahid min hadha alhadith ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokasirishwa na kuona mtu katema kohozi lake ndani ya msikiti upande wa qibla, lakini zaidi ya hapo alayhi salatu wasalam akafanya kitu ikiwa ni pamoja na kuondosha yale makohozi na akawakanya masahaba zake. Idhan faida kubwa tunaipata zaidi ya hii ambayo ina mnasaba na mlango, annahyu anil busaqi qibala alqibla, katazo la kutema mate upande wa qibla, idha kana yusalli li'annahu yunaji rabbahu, pale mtu anapokuwa anasali kwa sababu anazungumza na Mola wake. Taban kwa hivi sasa kwa hali yoyote ni ngumu, huwezi kutena mate sawa mbele, kulia, kushoto, chini, wapi, ukiwa ndani ya msikiti, maana hakuna maandalizi ya hii ardhi kumeza hicho ambacho utakitema. Kwa hiyo kama tulivyoelekezwa, cha kufanya ikitokea ni kutumia kitambara ulichonacho au nguo ulionayo, na hii ni pale ambapo inakuwa hamna namna, ni lazima kitemwe. Tuanze kidogo mlango unaofuata tuone pale tutakapofika. Babu amri ulati al-umuri birifqi bira'ayahum wa nasihatihim washafaqati alayhim والنهي عن غشهم والتشديد عليهم وإهمال مصالحهم Walghaflati anhum. Mlango unaowaelekeza viongozi kuwahurumia raia wao, kuwanasihi, kuwa wapole nao, na katazo juu ya kuwadanganya, kuwakazia, kutokujali maslahi yao na kughafilika nao. Kwa mlango huu unawapa maelekezo viongozi jinsi wanavyotakiwa kuamiliana na wale wanaowaongoza na ni yapi ambayo wanatakiwa waepuke kwenye muamala na raia wao. Qala Allahu ta'ala: wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Wa qala ta'ala: inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hizi ni aya mbili ambazo Sheikh amezitanguliza fi awali hadha albab. Aya ya kwanza katika sura Ash-Shu'ara aya 215 na aya ya pili sura An-Nahl aya ya 90. Tuanze na aya ya kwanza, wa hiya qaulullahi ta'ala: wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, teremsha mabawa yako kwa wale walio wafuasi wako katika waumini. Na maana ya kuteremsha mabawa ni kuwa mlaini, mpole, mnyenyekevu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anamwelekeza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam awe mpole kwa wale alionao miongoni mwa waumini, wafuasi wake. Na amri hii haiishii tu kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bali hata kwa wale ambao ni wafuasi wake, bi maana waumini kwa ujumla, kwa sababu kiigizo chetu ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mtume kaamrishwa hapa, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, na sisi tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kwa hiyo hata waumini wao kwa wao walikuwa wanaamiliana kwa upole. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Hii ndio wakhfid janahak, ruhamau bainahum. Yani taban haya ni maelekezo pia, kama Mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa ni kiongozi akaambiwa wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, kadhalika kiongozi wa ngazi yoyote wa Waislamu naye pia linamhusu kama kiongozi, Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, bimaana kiongozi anatakiwa aamiliane na watu billin. Waqala ta'ala inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Inna Allaha ya'muru bil 'adli, hakika Allah anaamrisha uadilifu, watu wafanye uadilifu. Wal ihsani, na wema kadhalika, Allah anaamrisha watu wawafanyie wema wenzao. Wa ita'i dhil qurba, na kuwapa jamaa wa karibu. Hii ina maana ya kuunganisha udugu kwa kuwapa jamaa zako kile ambacho Allah amekufanyia wepesi. Wayanha 'anil fahsha, na Allah anakataza uovu. Alfahsha ni kauli mbaya au kitendo kibaya, Allah amekataza, inaitwa alfahsha. Walmunkar, na Allah amekataza pia munkar. Na munkar ni kila kitu ambacho kimekatazwa na sheria. Walbaghi, na Allah amekataza uadui, albaghyu yani aludwan ala nnas, kuwafanyia watu ubaya. Kwa hiyo alfahsha ni kauli mbaya na matendo mabaya. Almunkar ni kila jambo lililokatazwa na sheria. Albaghi ni kuwafanyia uadui wengine. Haya yote Allah ameyakataza. Maana yake Allah amekataza kila aina ya ubaya na akaamrisha kila aina ya wema. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, Allah anakuidhini ili mpate kukumbuka. Ni waadhi huu utokao kwa Allah ili mpate kutadhakari na kufuata maelekezo ya Allah azza wa jalla. Hakika aya hii inibeba maelekezo ya msingi na makatazo kadhalika ya msingi, mpaka imefikia baadhi ulama wamesema law lam yakun fil Qur'an illa hadhihi al-aya, lau ndani ya Qur'an pasinge kuwepo isipokuwa na aya hii tu, la sadaqa alayhi annahu tibyanun likulli shay'in wa hudan wa rahma, ingetosha kwamba Qur'ani imebainisha kila kitu na ni mwongozo pia ni rahma. La ingelikuwa Qur'an ni aya hii tu, Yale maneno ya Allah kwamba tumeiteremsha Qur'ani ibainishe kila kitu. Kwa aya hii ingekuwa kila kitu kimesha bainishwa. Tayib, aya imeelekeza iliyoelekeza, imekataza iliyokataza. Mnasaba wake na huu mlango, kama Allah ameamrisha uadilifu, wa kwanza wa kuchunga uadilifu ni kiongozi, eh? Ndio maana Bwana Mtume ameeleza kwamba kuna saba yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, akaanza na al-imamu al-adil, imamu mwadilifu. Kwa imamu naye anaamrishwa afanye uadilifu, anaamrishwa afanye ihsan na kuwajali jamaa zake, kadhalika awe ni mfano kwa wengine, kama ambavyo imamu anakatazwa kwa nafasi ya kwanza kuyafanya haya alfahsha, almunkar pamoja na albaghi. Taibe, tupitie hadithi moja mbili. Wa fil babi ahadith minha qala an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasul Allah صلى الله عليه وآله وسلم يقول كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيته، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع ومسؤول عن رعيته. متفق عليه. حديث يعني يبكي الإمام البخاري كذلك المسلم في صحيحيهما من حديث ابن عمر رضي الله عنهما. Na hadithi hii ni mashuhuri takriban kwa kila mtu anayejua katika wale ambao hupenda kuhudhuria vikao vya kheri, hata kusikiliza khutba ya Ijumaa. Ni hadithi ambayo imekaririwa sana katika mlango wa kuelekeza watu wasimamie majukumu yao, na kila mmoja ana yake majukumu ya kuyasimamia. Mtume anasema kullukum ra'in, nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja wenu ataulizwa juu ya kile akichungacho. Kisha akataja baadhi ya watu ambao wana majukumu yaliyo wazi kabisa, pamoja na kuwa wale wasiotajwa pia wanaingia madamu wanayo majukumu waliokabidhiwa au yanayowahusu. Akasema alimamu ra'in, kaanza na ngazi ya juu akamtaja mpaka ngazi ya chini, na hapo katikati wapo wengi. Alimamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, imamu naye ni mchunga. Taban alimamu anayekusudiwa ni imamu mtawala, kiongozi, ijapokuwa utaratibu wakati huo imamu mtawala ndiyo imamu wa swala. Kwa hiyo anapotajwa imamu mkubwa anaingia pia imamu wa swala, kwa sababu anakuwa ni mtu mmoja. Alimamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, imamu kiongozi ni mchungaji, naye ataulizwa juu ya raia wake aliyokuwa anawachunga. Kwa hiyo atekeleze wajibu wake. Warajulu ra'in fi ahli, na mwanamme ni mchungaji katika familia yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, lakini pia ataulizwa kuhusiana na raia wake, hiyo familia yake, mke, watoto, wa halumma jarra. Walmar'atu kadhalika, mwanamke ra'iyatun fi baiti zawjiha, ni mchungaji kwenye nyumba ya mumewe. Mume anakuwa hayupo nje, kuna watoto, kuna hiki, kuna kile katika vitu vya nyumbani. Mchungaji ni nani? Ni mke. Mke asiwe mdokozi. Kuna wanawake yani sio salama kabisa katika nyumba za waume zao, kiasi ya kwamba mume akisahau kitu inawezekana akarudi na spidi kubwa sana na akakisahau nyumbani kwake, maana ana wasiwasi mke akikiona kitakuwa hakiko mahala salama. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mke kadhalika ni mchungaji katika nyumba ya mumewe. Wa mas'ulatun an ra'iyatihi, naye ataulizwa kuhusiana na wale anaowachunga na vile anavyovichunga pia. Walkhadimu, na mfanyakazi, ra'in fi mali sayyidihi, ni mchungaji kwenye mali ya bwana wake. Sayyid ni huyo boss. Kwa hiyo mfanyakazi aliyepewa kazi yoyote, basi yeye ni mchungaji katika hiyo kazi aliyopewa. Wa mas'ulun an ra'iyati, na ataulizwa pia kuhusiana na hicho akichungacho. Mwisho akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa kullukum, nyote, ra'in, kila mmoja wenu ni mchungaji, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa juu ya kile anachokichunga. Fadhakara alayhi salatu wassalam al-a'la thumma al-adna wa bainahuma maratib. Bwana Mtume akataja kiongozi wa juu akafika hadi kiongozi wa chini ambaye ni khadim, na hapa katikati kuna viongozi wengi, hajatajwa tu mmoja mmoja, lakini hiki ni kiashiria kama ameanza juu Hadi chini, hawa katikati na wote wanaingia. Lakini pia maneno yake aliposema kullukum, nyote, kila mmoja wetu anayo majukumu, yawe madogo au yawe makubwa, madamu ni majukumu yake anatakiwa ayasimamie na atambue kwamba ataulizwa siku ya Kiyama. Na taban huenda majukumu haya chini yake ikawa kuna watu au chini yake ikawa kuna vitu, na hivyo vitu ni vya watu. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, kila mchungaji ataulizwa juu ya kile ambacho anakichunga. Hadha alhadith, hadithi hii fihi bayan wujubi alqiyam bihaqqi ar-ra'iyya wa irshadihim limasalihihim ad-diniyya wad-dunyawiyya. Hadithi inabainisha uwajib wa kusimamia haki za raia waliopo chini yako na kuwaelekeza katika mambo yenye kheri nao ya kidini au ya kidunia. Wa rad'ihim amma yadhurruhum fi dinihim wa dunyahum, na kuweka mbali na yale yanayowadhuru iwe ni katika dini yao au dunia yao. Tumalizie na hadithi ya 653 au 54 ambayo ni hadithi ya pili fil bab, zilizosalia majlisi ijayo insha Allah taala. Qala wa Nabi Ya'la Ma'qil ibn Yasar radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. متفق عليه. وفي رواية: فلم يحطها بنصحه لم يجد رائحة الجنة. وفي رواية لمسلم: ما من أمير يلي أمور المسلمين ثم لا يجهد لهم وينصح لهم إلا لم يدخل معهم الجنة. Hadithi asili yake ni muttafaqun alayhi, lakini kuna baadhi ya ziada kwenye baadhi ya riwaya. Anayesimulia ni Abu Ya'la Ma'qil Ibn Yasar radiyallahu anhu, anasema nimemsikia Mtume wa Allah azza wa jalla anasema, ma min abdin, hakuna mja yoyote, yastar'ihi Allahu ra'iya, ambaye Allah atampa majukumu ya kuwachunga raia, ya kuwasimamia raia, yamutu yauma yamutu, alafu akafa siku anayokufa huyo mtu aliyepewa majukumu hayo, wa huwa ghashun li ra'iyati, ile hali wanayofanyia udanganyifu raia wake, anayowafanyia ghishi raia wake, illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa Allah atamuharamishia pepo, hata ingia peponi huyo. Amesimama huku, nitafanyia hiki, nitafanyia kile, anepata hiyo nafasi, anachokifanya tofauti kabisa. Amewafanyia udanganyifu raia wake, bimaana alipata namna ya kuwasaidia, lakini akajisaidia yeye. Huyu peponi haram. Haya ni maneno ya wazi kabisa. Hapa utaona ugumu wa kugombania majukumu. Kama shida ndio hii, yani usipowatendea raia wako haki, wewe pepo ni haram. Hakika si jambo la kulitolea macho, mpaka ibidi ndio uchukue uongozi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, falam yahutha binushi lam yajid raihata aljanna, yani hakuna mja ambaye Allah atampa uongozi alafu wale raia wake, falam yahutha binushi, yani hajawazunguka kwa nasaha, yani hajawatendea haki ile ambayo inatakiwa kuwafanyia wema, lam yajid raihata aljanna, huyu hata harufu ya pepo atapata, na harufu yake inanuswa kutoka mbali. Kwa hiyo atakuwa mbali mno na pepo kiasi ya kwamba hata harufu hata isikia ya pepo. Na katika riwaya ya Muslim, ma min amirin yali umura almuslimin, hakuna amiri wa ngazi yoyote, ma min amirin, hakuna amiri wa ngazi yoyote kubwa au ndogo, yali umura almuslimin, ambaye atatawalia na kusimamia mambo ya Waislamu, thumma la yajhadu lahum, kisha asiwapambanie katika kuwatafutia kheri ya dini yao na dunia yao, wayansaha lahum, na kuwaelekeza katika mazuri, illa lam yadkhul ma'ahumul janna, isipokuwa kitakachotokea huyo kiongozi hataingia na hao raia wake peponi. Bimaana hataingia peponi hata kama anawaongoza wataingia peponi. طيب، ففي الحديث وعيد شديد لمن ولي أمر المسلمين ثم خانهم وغشهم وقدم مصلحته على مصلحتهم. Hadithi ina onyo kali kwa yule ambaye atasimamia mambo ya Waislamu kisha akawafanyia khiana na udanganyifu, akatanguliza maslahi yake Kabla ya maslahi ya wale ambao anawaongoza, wakati ambao kilichomjia ilikuwa ni kwa ajili ya wale anaowaongoza na wala si kwa ajili yake. Kwa hiyo hadithi hii kadhalika inatoa onyo na maelekezo kwa kiongozi kwamba ayajali maslahi ya raia wake, asiwadanganye wala kuwapotezea maslahi yao na kujighafilisha nao. Na hakika onyo ni kali katika hili kiasi ya kwamba itakuwa ni haramu kwake kuinusa hata harufu ya pepo ya Allah azza wa jalla, kuachilia mbali kuingia. Kama kunusa na harufu hata ipata, hakika kuingia kwake itakuwa ndiyo muhali kabisa. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutamalizia hadithi zilizo salia fil bab. Zimesalia takriban hadithi nne, tutamalizia na kama muda utaruhusu tutaunganisha na mlango unao fuata. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.